Watatu, wanne dereva. Naona kama
Na waandishi na mwandishi na mpiga picha wake makamu.
Wanne waliotoka kwenye hii gari, wanne. Wanne.
Wanne.
Wanne.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ndio tunaendelea hapa. Mama Rais anaendelea na zoezi la kuwajulia hali wale ambao wamepata ajali katika msafara wa makamu wa pili wa rais ambao umetokea majira ya asubuhi ya leo.
Ibrahim naye ni miongoni mwa saba ambao wamekuja kutoa ajali. Lakini complaint kubwa ilikuwa ni mguu ya kushoto pale kwenye footbone failure, lakini hamna sehemu nyingine ambayo imeumia kwenye assessment. Kwa ambao tumefanya x-ray mguu inaonekana iko normal, kwa ni soft tissue. Kwa eneo tunafanya tunatoa support kwenye mguu, kwa discharge, kwa tunamfanyia follow up clinic.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza kukagua wale ambao wapo hapa chini na amelazwa ambao wamepata majeraha madogo madogo, lakini pia baadaye alipata nafasi ya kuelezwa kiundani juu ya miongoni mwa wale watu wa tano ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja na hivi sasa ikiwa tayari kupatiwa matibabu. Haya tumejionea, lakini bado ameambiwa kuna mmoja amelazwa kwa katika hali si nzuri, na hivi sasa ndio tunaelekea huko naye mtazamaji kwenda kuangalia, naelekea kwa kwenda kumkagua na kujua jinsi hali yake ilivyo.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza ama na huyo ambaye yupo katika sehemu waziri wa tawala za mikoa naye pia alikuja kumkagua huko, ni miongoni mwa wale ambao walikuwemo katika msafara huo. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, baada ya Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua. Mtazamaji, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua baadhi ya wagonjwa ambao pia nao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Na sasa tumetoka katika upande ule wa jengo jipya, sasa tumekuja huku jengo hili la zamani ambapo Mheshimiwa Rais anaendelea na ziara basi ya kuwakagua baadhi ya wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja.